Hospitali hii inatokana na ahadi ya Mheshimiwa hayati Rais John Pombe Magufuli hapo katika eneo la Buseresere kwamba atajengea hospitali ya wilaya katika eneo hili. Katika ahadi hiyo, Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli alitekeleza kwa kutoa shilingi bilioni 1.5 kama ikiwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali hii. Fedha hizo zilipofika zilitumika kujenga majengo 7. Walijenga majengo 7 kwa kuanzia na jengo la wagonjwa wa nje ambao ni OPD, jengo la utawala administration, jengo la kuhifadhia dawa, jengo la mionzi, maabara, wodi ya wazazi na jengo la ufuaji. Fedha hizo zilikuja mwaka 19 katika mwaka fedha wa 19/20 na zikawa zimetumika. Katika mwaka wa fedha 2021/2022 kipindi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumepokea jumla bilioni 1 bilioni 750 katika hospitali hii. Zikuja milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura ambayo inatokana na fedha za COVID milioni 350. Then ikaja fedha milioni 700 kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo ya hapa. Ikaja tena milioni 700 mwezi huu wa tatu kwa ajili ya uendelezaji wa hospitali hii. Kwa jumla katika mwaka fedha 2021/2022 fika kiasi cha shilingi bilioni 1 bilioni 750 na ujenzi unaendelea. Na sasa tumeanza katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura EMD.
Majina naitwa Mhandisi Ngonde wa Halmashauri ya Wilaya Geita na ni msimamizi pia wa mradi wa hili jengo la makao makuu ya halmashauri. Jengo hili lilikadiriwa kuwa na gharama ya shilingi bilioni 2.6 na kwa mara ya kwanza tulipokea fedha hizi mwezi wa pili, ambako pia ndo tulifunga mkataba wa kuanza hii kazi kuifanya na Suma JKT Construction Company Limited mwezi wa pili mwaka jana, mwaka 2021, na tumepokea pia fedha za awamu ya pili mwaka 2022 mwezi wa pili, na kwa muda huu tupo kwenye hatua ya kujenga hii first floor kuikamilisha, ili tuweze kuwezeka na tuingie mkataba mwingine wa pili ili kuweza kufanya kazi ya ukamilishaji wa hili jengo. Mpaka sasa hivi fedha ambazo tumezipokea ni fedha taslimu bilioni 2 ambazo ndo zitaelekea kuwezesha huu ujenzi kufika mpaka kwenye hatua ya ukamilishaji. Kwa mpaka sasa kazi inaendelea na tunaamini tutakuwa ndani ya schedule ambayo tumejiwekea kama halmashauri kuweza kukamilisha mradi. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Mashaka Lucas, ni mhandisi wa kituo cha Mpomvu ambao ni kituo kikubwa katika mkoa huu wa Geita. Mradi huu wa kituo hiki cha Mpomvu kwa jina wakati unaanza uliitwa jina la mradi wa 220 Bulyanhulu Geita. Lakini mradi huu ulihusisha vitu vitatu. Ulihusisha ujenzi wa substation. Substation hii kubwa ambayo haikuwepo na upanuzi wa substation ya Bulyanhulu. Lakini mradi huu pia ulihusisha ujenzi wa njia ya umeme, wanasema transmission line level ya 220. Lakini pia ujenzi huu wa mradi huu ulihusisha ujenzi wa njia ya kusambaza umeme katika vijiji ambavyo transmission line imepitia kwa ajili ya kuhudumia wale wananchi. Nafikiri distribution line hii iliweza kuhudumia vituo 10 ambao vimepitiwa na hii njia ya umeme. Mradi huu umegharimu dola za Kimarekani milioni 23. Mradi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2019, lakini ulikuja kukamilika tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2020 ndipo tuliwasha hiki kituo. Lakini kituo hiki kina uwezo. Uwezo wa kituo hiki ni megawati 90, kwa maana kwamba ni MVA 100. MVA 100 namaanisha kwamba kina transformer mbili. Transformer ya kwanza ni MVA 50, nyingine MVA 50. Lakini wakati tunawasha hiki kituo tulikuwa na fida ambazo zilikuwa zimeunganishwa na wateja, fida 4. Fida ya kwanza inaitwa Kome, ambayo inahudumia Geita vijijini na wilaya nyingine ya Sengerema. Fida ya pili ilikuwa inaitwa Town, ilikuwa inahudumia wateja wote wa Geita mjini. Na fida ya tatu inaitwa Kamena, ambayo yenyewe sasa ndio ilihudumia vijiji ambavyo vilisambaziwa umeme kwa ajili ya huu mradi. Na fida ya mwisho ya nne ilikuwa inaitwa GGM, GG2, ambayo yenyewe ilijengwa maksudi yake ilikuwa ni kupeleka umeme GGM. Lakini kwa sababu kuna huu mradi wa kuwaunganisha watu wa GGM kwa bado, ilibidi sasa wapewa wateja wa kawaida ambao wanapatikana Geita, pembezoni mwa Geita. Mradi huu tukisema umekamilika, kwa maana kwamba umekamilika 100% hadi mwaka jana, ambao mwaka jana Oktoba mwaka jana 2021. Zimebaki tu ni snagi za hapa za marekebisho, mkandarasi kurekebisha hiki kimefanya hiki kimefanya hiki, lakini umekamilika kwa 100%. Ilikuwa inakadiriwa kuwa huu mradi ungegharimu bilioni 55 za Kitanzania, lakini baada ya ujenzi ilionekana imekamilika kwa bilioni 53. Maanake hakuna hela iliyopungua katika mradi huu. Lakini tukiongelea kituo chetu hapa kina uwezo wa megawati 90, ila kwa sasa mkoa wetu wa Geita ingawa unahudumiwa na kituo kingine cha Bulyanhulu, sisi hapa tunahudumia megawati 15 tu zinazotoka hapa. Maanake tunahudumia wilaya ya Sengerema hapa mjini pamoja na Biharamulo. Kwa maana kwamba baada ya mradi kuna fida moja iliongezeka ya Katoro 2, inaitwa Katoro 2. Hii fida inaenda Chato, ikifika Chato inaenda Biharamulo mpaka Ngara. Kwa maana hiyo hiki kituo kinahudumia mikoa mitatu kwa jumla ya megawati 15.1 kwa sasa. Kwa maana hiyo ukichukua megawati 90 ambazo uwezo wa kituo, ukitoa megawati 15 ambazo sasa ndio zinazotumika, tuna balance ya megawati kama 75 ambazo ziko huru. Lakini licha ya hapo, tukizungumzia mradi kama mradi ambapo kuna transmission line imetoka Bulyanhulu mpaka hapa, uwezo wa transmission line ni MVA 230. 230 ni sawasawa na megawati 200. Kwa maana hiyo uwezo ni mkubwa wa line, tumeletewa line kubwa, lakini vile vile kituo tumepewa megawati 90. Kwa hiyo tuna advantage tena ya megawati ngapi? 110. Kwa hiyo katika uhaba wa umeme mkoa wetu wa Geita, tunaweza hilo tukasema hilo tatizo halipo tena. Manake wawekezaji ambao kwa nafikiria kwamba nikiwekeza Geita kuna shida ya umeme, hiyo haipo tena. Wao waje, wanakaribishwa waje wawekeze, kituo kiko safi. Nafikiri mashahidi wananchi, zamani umeme tulikuwa tunapata kutokea mkoa wa Mwanza, na muda mwingine inaweza kutokea kuna upungufu kidogo, lakini sasa hivi wao mashahidi, umeme muda wote upo.
Barnabas Mapande, mwenyekiti wa CCM wilaya. Tumekuwa tunaangalia utekelezaji wa ilani wa miradi ambayo inafanyika kwenye wilaya yetu ya Geita, na kubwa sana tumekuwa tukiangalia miradi ambayo serikali imewekeza pesa nyingi, hasa mradi wa hospitali ya Nzera ambayo imeanza kupata fedha tangu awamu ya tano ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati rais wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeanza kile kilikuwa kituo cha afya kama tulivyoona kidogo sana, kikapewa milioni 500 enzi za awamu ya tano, zingine kikapewa bilioni 1.5. Ni pia fedha zile zimebadilisha ile ikaanzishwa kuwa hospitali. Na kimsingi kama ambavyo tumekuwa tukisikia kauli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema kazi lazima iendelee na miradi ambayo ilimeanza tangu awamu ya tano lazima iendelee, na tumeshuhudia kila ambapo tumepita miradi ambayo imeanza kwenye awamu ya tano imekuwa na kasi kubwa sana katika kuiendeleza. Tumeona pale pamoja na kwamba kulikuwa na fedha ambayo imeweza kukamilisha majengo pale, bado limeongezwa jengo la ICU, jengo la wagonjwa mahututi. Hivi majuzi kuna fedha nyingi sana zimepelekwa pale. Kwa maana kuwa na jengo la wagonjwa mahututi maana yake kutapatikana huduma nyingi. Bado vifaa vya maabara, kuna x-ray inakwenda kununuliwa pale. Kwa ni fedha kubwa ambayo imepelekwa pale katika awamu hii. Kwa tunaona kabisa wazi kwamba kazi inaendelea kwa kasi kubwa sana. Tumekwenda kwenye vile vile kwenye hospitali ya Busanda ya Ludete pale. Ile hospitali ambayo Mheshimiwa enzi za uhai wake Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliposimama pale Busesere na Katoro aliahidi kuwa na hospitali. Akaahidi kupeleka fedha na kweli ilipeleka fedha shilingi bilioni 1.5 ikapelekwa pale ikajengwa majengo. Lakini ndani ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan imekwenda pale zaidi ya bilioni 1 na milioni 750 zimekwenda pale, ambazo zimekwenda kujenga majengo mengi. Kutakuwa na incinerator nzuri sana, pia patakuwepo na jengo la dharura na pale patajengwa ukuta, maana yake na vifaa vya hospitali yetu vitakwenda kununuliwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kweli kazi inaendelea kwa kazi kubwa sana, kwa sababu kulikuwa na bilioni 1.5 imekwenda pale bilioni 1.75 ambayo imekwenda pale sasa inajengwa. Kwa hiyo kiukweli kazi inaendelea kwa kasi kubwa sana. Kweli kwa jambo hilo Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia anakwenda kwa kasi ya ajabu sana. Ni mambo machache tu ambayo tumeweza kutembea, lakini kimsingi mambo makubwa sana yamefanyika kwenye wilaya yetu. Ukitoka pale kuna maeneo tumekwenda kwenye eneo letu la umeme, ile substation ambayo iko Mpombo, ambao kimsingi kweli eneo lile limekuwa ni mfumbuzi mkubwa sana wa changamoto ya umeme kwa Geita. Kabla ya hapo Geita ilikuwa na shida sana ya umeme. Kama ambavyo ameeleza engineer pale. Pale kunazalishwa zaidi ya megawati 90, lakini kinachotumika ni 15 peke yake. Maana yake kuna umeme mwingi ambao unazalishwa bado hatujaweza kuutumia hata robo yake. Maana yake wawekezaji hapo wanaweza kaja kufanya kazi vizuri, na ninaamini kwa Geita itakwenda kukua kwa kasi sana kwa sababu ya kuwa na umeme. Viwanda vitakuwepo ambavyo viwanda vitakavyokuja hapa vitapata umeme kwa wingi sana. Kwa niseme shughuli imefanyika kubwa sana. Waliokuwa na hofu ya kwamba sasa tumempoteza Dr. Magufuli, mama kafanya kazi kubwa kwa kipindi kifupi sana, ndani ya mwaka mmoja. Tuone mfano mzuri nimeusema hapo Katoro, ile hospitali ilipelekewa bilioni 1.5 zimekwenda pale sasa, ambazo zinaendelea kujenga pale bilioni 1 na milioni 750. Kwa hiyo maeneo mengi sana shughuli inakwenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi tunampongeza sana mama kwa mwaka mmoja huu ametuonyesha kwamba hii nchi kasi yake itakuwa ni kubwa sana.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.
Global.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.